Nataka kuenda kwa mada. Edwin Sifuna akienda Busia, Busia inajaa. Edwin Sifuna akienda Nyeri, Nyeri inajaa. Edwin Sifuna akienda Kakamega inajaa. Sasa hii wameenda Mombasa, Mombasa itajaa. So nataka kuambia Edwin Sifuna, kama kweli unajaza ground, then form party yako. Form party yako kwa sababu we don't want nonsense, we don't want gibberish, we don't want alcohol, Mr. Speaker. Edwin Sifuna anasumbua watu. Kama naona ameshika hizo vitu zake zimemtosha kwa mkono, then atoke ODM aende aform chama yake.
Rudia. Rudia.
Mr. Speaker, niko sawa bwana. So Edwin Sifuna ache kupima watu. Kama ameona anajaza ground, anaweza kuja Jacaranda jaze, anaweza enda Bungoma jaze, anaweza enda Busia jaze, ama Kakamega jaze, ama Kitale jaze, ama Mombasa. Then Edwin Sifuna, form your party. Form your party. Form your party. Wacha kusumbua watu. Mimi hatutaki nonsense tu. Sasa tunataka kuenda mbele. Hatutaki ujinga. Oburu amesema nataka power. Mbona hii power ya Oburu inawasumbua sana?
Mbona uongei babu?
Unasikia? My friend, bwana uachana na mimi.
Omajo Kisii miwa ndio mingi, nyinyi sio watu kenge.
So, mimi na Sifuna ndio nasema aliita wakina Oburu eti mediocres, Mr.
Endo chonge miwa.
Speaker. Huyu Edwin Sifuna na siasa yenye Oburu amepiga, unaweza linganisha ya Oburu? Oburu na Sifuna unaweza linganisha? Unaweza linganisha mtu ameenda Senate, term moja bado hatajaingia ya pili, anapiga kifua bene yeye ako na watu. Watu gani? Ni watu wa Nyeri au watu wa Gikomba ndio wanakudanganya uko na watu. Na TikTok inakudanganya uko na watu. Then simama president 2027 ndio ukanyage nje vizuri. Wache kudanganywa na ujinga. Na najua vizuri Edwin Sifuna ni project ya Uhuru Kenyatta. Project, huyu jamaa hawezi hata toa 10 bob ya kununua tu bigiji ya kule. Kitu tu ya kwenda tu kwa tumbo Edwin Sifuna hawezi nunua. Ako na pesa ya kwenda Bungoma. Ako na pesa ya kwenda Kakamega.
Na manguo moja kila siku.
Kichwa pia ni kubwa kama watu wengine hapa. So tunataka kusema hivi. We are not interested on your politics, Edwin Sifuna. We are not interested on you, Edwin Sifuna. Just pack and go. Go. Hey, sasa kama ni hivyo sasa ikuwe hivyo. Tutabembelezana hapa. Wewe si msichana tukubembeleze. Uko na nini? Umeempower wangapi? Umeempower wangapi? Kuna makina Mbeumo sasa hivi wametoka hapa wameenda Mombasa. Utawapea nini? Utawapea nini?
Si wamechanga saa hii, wamechanga.
Wanachanga eti wanaenda Mombasa, njaa inaoza kwa Joey.
Yo.
Rogo mtu ngato. Nataka kuenda kwa madingine.
Wadhi bwana.
Nataka kuenda kwa madingine. Nataka kuambia sahi this bunge, Mr. Speaker, is the voice of people, Mr. Speaker, and protection of people, Mr. Speaker. Therefore, we must talk about things that are affecting our fellow youth. Kuna huyu kijana anaitwa Sami Kioko, Mr. Speaker. Anaumia sana. Gavana Wavinya Ndeti. Wavinya Ndeti anajifanya sana eti yeye ni gavana ako na spray, nyamaza bwana.
Nasema
Ati ako na power. Ako na power hawezi lipa Sami Kioko. Tunataka kuambia Sami Kioko, sisi tuko na wewe. Huyu mama lazima kulipe. Lazima kulipe, na huyu mama ni one term. Anaenda one term. Huwezi patia mtu tenda ya kusona ma uniform za counties, then unaenda unakalia pesa yake, then unaenda unapiga kifua ya kwamba huwezi lipa huyu Sami Kioko. Sami Kioko lazima alipwe. Na sisi kama mavijana tutasimama na kijana mwenzetu. Huyo ni Sami Kioko. Hatutamwachilia. Na hizo goons unamtumia, sisi ndio wenyeji wa goons. Sisi ndio wenyeji wa goons. Kama hiyo mambo ya goon ndio unataka kutumia mtu goon kwa sababu anaomba haki yake. Sami Kioko, continue asking that mother, that woman, your money. Hatutaki ujinga.
Awe Mkamba.
Hatutaki Mkamba, nyamaza wewe.
Unasema za koni.
Hatutaki ujinga. Lazima Sami Kioko alipwe pesa yake. Nikimalizia, Mr. Speaker, in 1 minute, nataka kuambia watu wa ODM, mfanyie watu kazi. It is not right time to campaign. Munaenda mali, sijui mali ngapi, mnatumia pesa, resources mingi za macounties. Instead mfanye kazi. Watu wanaona Ruto hafanyi kazi. Kwa sababu gani? Governor analalia pesa, mbunge analalia pesa, women rep analalia pesa, MC analalia pesa. Unasikia? This is why tumeweka mzigo yote kwa kijana ya mtu. Ruto pia ni mtoto ya mtu. Mkimtroll kila saa kwa media, wewe unadhani anaweza nona?
Kinyo kilo kitu wako ike.
Anaweza nona? Anaweza nona? So, mimi nasema hivi, Siko hapa kusema siasa ya kufurahisha mtu, but niko hapa kusema point. Tuko na magovernors wa counties wafanye kazi, wanapewa pesa, money allocated to the counties, hakuna vitu yenye nafanya. James Orengo ako na 6.6 billion, inaenda wapi? Inaenda wapi? Kukunwa changana Prince Indah. Watu wa ODM waache uchoyo mingi. Saa hii Salah lilitokea, Salah alikuwa anatusaidia, lakini mulimwekea block, muliwekea block, muliwekea Salah block, na sisi tutasema tutapenda kuzidi, tutazidi kupenda Salah na hiyo roho yake mzuri yenye ako nayo. Unajua Waislamu wakuangi na roho mbaya.
Kabisa, alhamdulillah.
Waislamu alhamdulillah, korkoro mtum dakulumbum, huyo ni Waislamu.
Abdullahi.
So nataka kuambia Salah, continue doing good work. Tusimame, simama tu na sisi bado.
Mashallah.
Simama na sisi bwana Salah, usituache. Watu wa ODM hakuna hata empowerment wanaweza leta hapa hata ya kukula njugu. Ni mdomo tu na kutumia watu. So Salah, sisi tutazidi kukushikilia, wewe jitokeze, usiwache siasa. Tuko na wewe. Tunataka power ya Salah. Asante sana Mr. Speaker.
Mr. Speaker, kwa majina mimi naitwa Sheikh Sheikh.
So na wewe jibu sasa.
Yeah, mimi naitwa Sheikh Sheikh. Hapana, mimi naitwa Sheikh Sheikh. Na mimi ni Mkikuyu. Yeah, mimi ni Mkikuyu. Na mimi sijakuja hapa kwa siasa zenye zimepigwa hapa za ukabila, za vita, za chuki, za matusi. Hizo haziwezi nisaidia katika maisha yangu. Mimi ile kitu nimekuja kusema ni moja. Huyu Ruto mna shida mkisema hapa, alikuja hapa Mount Kenya. Na ni sisi tulimchagua. Na kama kuna mtu muongo, kama kuna mtu muongo unaweza mpatia mpaka mtoto, ni Ruto. Alikuja Mount Kenya mpaka mwathani agocwo, mwathani agocwo rĩngĩ. Alikuja akatuambia hivyo. Alijifunza mpaka kupika chapati ya uji Mount Kenya. Akakuja akajifunza mutura ya sukuma kupika Mount Kenya. Na huyo sasa ndiye alikuja kwa ODM akasema ODM ati sasa wamekuwa marafiki. Wakati akatuambia tumekuja, alikuja hapa akasema hapa Mount Kenya, nimekuja kugawanyisha hawa watu. Hawa Wajaluo, hawa ODM hakuna pahali wataenda. Sasa amewagawanyisha ama hajawagawanyisha? Sasa amewakatakata kama sukuma. Kitu ya pili, wacha niseme mimi mambo za vita sina. Mambo za vita sina. Ya, mimi nataka kusema kitu moja. Kuna watu wa one term hapa. Watu wa one term, juzi kuna mkora mwingine anaitwa Kenyongo. Nataka kusema kitu moja, na hii ni kitu hata imetoka kwa ofisi. Alikuja hapa akaambiwa peleke watu wa one term hapa kwa Munyoro juzi, na watu wakaandikishwa majina hapa.
Tulia, tulia.
Na watu wakaandikisha majina hapa. Kenyongo alienda akatafuta ma content creator wa Kikuyu wenye walikuwa wamenunua na Kasongo.
Order, order member. Member, order kidogo. Najua kuna vitu zingine tunaweza ongea kwa media. Iko sawa.
Nasema juu hao watu wananibrave. Hao watu wananibrave. Si vita. Juu aliandika watu wa hapa, hakuandika watu wa nje.
Lazima tuseme
Hakuna hoja tukue hapa tunadanganyana, tunakuwa sisi ni wezi. Hata kama ni Mkikuyu mwenzangu, hakuna hoja utumie watu vibaya.
anatumia watu
Mkiwa na huyu mkora mwingine hapa Githurai, Bugera Githurai, na wananchi Githurai, huyu anaitwa Ajohi. Mlikuja mkaandikisha watu wa Jacaranda majina hapa. Kuna watu hapa waliandikwa majina wa one term. Na mimi nikasema siendi sababu niliuliza swali moja. Nikauliza wale watu mliandika wataenda? Wakaona nitaenda kuwauliza hizo maswali kwa Munyoro. Na walikuwa wamebeba ma content creator. Mmefanya mpaka kiongozi wetu Gachagua akuwe content creator. Nimeona social media mmemfanya content creator hapo. Sasa nataka kuambia, na hii ifikie ofisi, na nilipiga Wamunyoro simu asubuhi.
bwana, uko sawa bwana.
Nikasema kuna watu wa Jacaranda waliandikwa majina na majina zao hazikufika huko. Niliona watu wengine wenye hawajulikani hata hawajaitetea Gachagua wamekuwa wana huko wakitukana Gachagua, ndio wako hapo karibu kukula pesa za watu wa bunge la Jacaranda. Hiyo si vizuri, sababu Jacaranda si ya DCP si ya Wakikuyu peke yake. Ni si ya Wakikuyu peke yake, ni ya kabila zote. Hapa kulikuwa kumeandikwa majina za Wajaluo, za Wakisii, waende huko.
Sababu kuna wao one term.
Sasa ongea na Rigathi kilugha yako sasa.
Ya. Ndĩrenda kwĩra Rigathĩ Gachagua hena andũ marokire kũu mĩkora, ũmwe etagwo Kĩnyũngũ wa Jacaranda na tũtirenda kũmuona rĩngĩ gũkũ. Ũcio ũngĩ nĩ mũkora etagwo wa Njohi, akoragwo na mbunge la wananchi harĩa Gĩthũrai. Mĩkora ĩyo ĩrathire ĩretha content creator, ĩragũtũma nginya ũtuĩke content, ĩratũma nginya ũtuĩke content creator nawe. Twauga andũ a Jacaranda meha harĩa marandĩkirwo marĩtwa ira, arĩa mararĩirwo mbia ciao, nĩ marĩte mbia. Hii kufikia na nilipiga simu, nĩhũrire thimũ nginya ofici. Hakuna hoja mũndũ okage gũkũ akatwandĩkithia marĩtwa atĩ atware andũ Nyĩrĩ,
Itina rĩrĩ.
agacoka agoka kũrĩa mbia cia andũ na kũiya, agatwaraga andũ arĩa matatetagĩra Gachagua, arĩa matũrĩte mahũrĩte Gachagua. Ũndũ ũcio twaregana naguo thĩinĩ wa DCP kana Jacaranda. Na ũmwe egwĩtwo kĩndũ kĩmwe, egwĩtwo Kĩnyũngũ.
Kenyango
Kĩnyũngũ arokire gũkũ mena mũkora ũgwĩtwo wa Njohi, maroka marakua marĩtwa ma andũ na marandĩkithia nginya ID.
ndege
Kumania hau maratiga andũ arĩa marandĩkĩtwo marathiĩ na mĩkora ĩngĩ ya content creator gwa Gachagua. So venye naweza sema haki ya watu wa Jacaranda wenye waliandikwa majina wa one term, wenye wana support DCP, wenye wana support Gachagua, hata hao waitwe tena.
itina rĩrĩ.
Na hii kitu kama wale watu wanafanya hivyo watajua wanafanyaga kazi huko, hawatakanyanga tena.